Ndugu yenu naitwa Katekista Vincent Damian Mbada, baba wa watoto 9, nina wajukuu 4, bado naendelea kupokea, naamini Mungu ataendelea kunipatia. Hatuna mpango wa kumaliza kuzaa, bado nazaa. Wale ambao mnaua, tumsifu Yesu Kristo. Mnaoua mpo? Haya, tutaongea baadaye. Sasa vijana, na mimi nilikuwa kijana zamani, kwa hiyo mnaongea na kijana wa zamani, na ningetamani kuwashika wote mkono. Kwa hiyo nisaidie kumshika jirani yako mkono, mwambie kijana wa zamani anakusalimia bwana. Msinione hapa saizi nimesimama uso wangu umezubazubaa. Enzi hizo nilikuwa nikisimama mnaitika tu abe. Kwa hiyo na mimi nilikuwa fiti. Sasa leo mnavyotuangalia saizi tumechoka choka, mnafikiri tulikuwa na si vijana. Sasa vijana wa zamani tukiwa tunawaeleza maneno hapa, usiseme yule mzee amepitwa na wakati. Na bahati mbaya nzuri somo langu linaanzia maadili. Vijana wa kileo mnaweza mkamwona huyu babu vipi? Wakristo wenzangu, tena walei wengi wenzangu, tunapopata hii nafasi kweli Mungu atusaidie tuitumie, na mimi naomba Mungu anisaidie. Mada yangu ya kwanza itakuwa maadili, na ili niweze kuisema vizuri mada hiyo ya maadili itabidi nirejee Zaburi ya 11 aya ya 3. Zaburi ya 11 aya ya 3. Zaburi ya 11 aya ya 3. Mimi nitafurahi sana kama vijana wa Kikatoliki mtakuwa na uwezo wa kufungua Biblia, mnakimbia chap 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 kama mtaweza. Maana shida ya Wakatoliki ukitaja kitabu wanaanza kutafuta yaliyomo. Nategemea sio nyie. Sasa Zaburi ya 11 aya ya 3 inasema kama misingi ikiharibiwa. Kiswahili kingine kinasema kama misingi ni mibovu. Kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Imetuachia swali. Kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Maadili ni neno pana. Kuna maadili ya kijamii, kuna maadili ya familia, mtu binafsi, kanisa na kadhalika. Maadili ni neno pana sana. Ni heshima ya mtu, utu wa mtu, namna mtu anavyohusiana na watu wengine. Maadili ni neno pana sana, namna yako ya kuishi, hata namna ya kutembea. Watu wasema huyu mtoto anatembea tembea ovyo, anakwenda kwenda huku na kule, hana maadili. Eti wanaweza kusema hivyo, au sio? Hata majibu yako unavyotoa kwa watu, watu wanaweza kutambua huyu hana maadili, au sio jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Maadili ni neno pana, lakini nitachukua vipande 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 vipande. Kabla sijaingia huko ndani kwenye maadili, naomba nichambue kidogo hii Zaburi ya 11 aya ya 3 anaposema kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Maana yake tukikosea kujenga msingi tutaingia gharama. Kama hapa kuna mainjinia, mtakubaliana na mimi, kama wako mainjinia wa ujenzi, wakiona nyumba au ukuta unaufa, huwa wanaangalia msingi, kwa maana ya kwamba kuna ule msingi utakuwa umepumua, umesababisha kreki, ufa kwenye ukuta. Ukikutana na mafundi wa mtaani vishoka hawa ambao si wataalamu wa ujenzi, akaona ufa, anaenda kuziba ule ufa, atatindua pale, ataweka waya, atachapia, atakupigia rangi, wewe utaona ukuta uko sawa. Lakini fundi mwenye utaalamu anatafuta kurekebisha msingi ili ule ufa usirudie. Sasa tunapoongelea maadili tunaongelea msingi. Wale ambao mna Biblia ya Kikatoliki Mkienda kusoma, tutaenda baadaye of course, kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 16 inaongelea maadili ya watoto kwa wazazi. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 16. Tutakuja kule. Mimi kabla sijaenda huko ndani, nataka tuangalie huo msingi. Kwenye hati ya mtaguso ya Kiswahili, hati ya mtaguso ya Kiswahili ina namba kama katekisimu, kama namba za katekisimu kubwa. Hati ya mtaguso ya Kiswahili namba 826. Hati ya mtaguso, mkutano mkuu wa kanisa, maamuzi, maelekezo ya mababa, namba 826 mpaka 828, anaongelea kuhusu malezi ya watoto na vijana, na hasa watoto. Maana yake tukikosea malezi tangu pale chini, tunaweza tukatengeneza tatizo kubwa sana. Uwe unajua au hujui, uwe unaona au huoni. Sasa hapa kwenye msingi, kwenye hiyo sura ya 3 aya ya 11 mpaka ya 13, anasema mama umheshimu baba, watoto wanaomheshimu baba nyumba zitapendeza, watafurahia nyumba zao wenyewe. Alafu wanaomdharau mama, anasema misingi imebomolewa, watalaani msingi. Ngoja kidogo hapa, nataka tuseme kitu kuhusu msingi. Tuseme kitu kuhusu msingi. Tuangalie kuhusu msingi. Naomba wale ambao mko na Biblia twende kitabu cha Isaya sura ya 35. Sura ya 35. Kitabu cha Isaya sura ya 35. Niongelee aya ya 5 peke yake. Anasema, ndipo macho ya vipofu yatafunuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Naomba Mungu anisaidie nikuzibue masikio yako kidogo kuhusu hili eneo. Naomba Mungu anisaidie utoke upofu, upone, uone. Tukikosea kwenye msingi, tukikosea kwenye maadili, msifikiri mtaenda kufanikiwa sana. Usifikiri hivyo. Isaya 35 aya ya 5. Isaya 35 aya ya 5. Kuzibuliwa macho, kuzibuliwa masikio, anataka kusema kufahamishwa mambo ambayo labda hauyafahamu. Cha kwanza niseme, usichukulie umekuwa hapa kwa bahati mbaya, na usichukulie umeletwa au umekuja kwa akili zako. Neema ya Mungu imekuleta. Pengine kuna kitu Mungu anaweza kukufundisha, au sio ndugu yangu? Kumfundisha mtu ni kitu kidogo sana, lakini mtu kuelewa alichofundishwa ni kitu kizito sana. Inahitaji neema ya Mungu. Unaweza ukaniuliza swali, katekista, kwa nini unafikiri namna hiyo? Kuna kitu nataka unielewe. Tena natamani nitumie nguvu kubwa kukusaidia unifuatilie kidogo vizuri. Naomba nirudie hii sentensi. Kuwa hapa, unaweza ukakaa hapa siku 3 na ukaondoka ukarudi nyumbani, ukabaki na maisha yako kama mwanzo na sasa na siku zote na hata milele. Narudia, unaweza ukakaa hapa siku 3 na gharama kubwa uliotumia kukaa, kula, kulala, ukawa umekuja kutalii, maisha yako yakaendelea kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Kwa nini? Isaya sura ya 50. Mtasema katekista unatupa maandiko mengi, kwani tunajifunza Biblia hapa? Tulia kidogo. Isaya sura ya 50 aya ya 4 na ya 5. Isaya sura ya 50 aya ya 4 na ya 5. Mungu ametupa maneno magumu na mimi nataka nikufikishie hivyo hivyo yalivyo. Alafu na mimi na wewe tufanye kazi ya kuyachambua.
Isaya sura ya 50 aya ya 4 na ya 5. Ukiwa umefika, kama una Biblia nitashukuru, hujafika nisikilize. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Maana yake kuna wengine wana ulimi wa wasiofundishika. Unaweza ukakaa hapa ukasikiliza semina na semina na semina, nyumbani wazazi wakaongea na kuongea, yakaingia na kupitiliza. Nini? Haukubahatika kupewa ulimi wa watu wafundishwao. Anasema nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huyu mtu anayefundishika anaweza akawasaidia wengine, akawaongoza wengine, akawafundisha wenzake. Huyu mtu anayefundishika huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, nipate sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Maana yake kuna wengine wanasikia lakini si kama watu wafundishwao. Wanasikia tu na wanaweza wakasema, yani semina ilikuwa nzuri, wewe acha tu, na habadiliki kama mwanzo na sasa. Mbona kama mmeondoka? Mna matatizo gani? Mna njaa sana jamani. Hebu mshike jirani yako mkono. Shike mkono basi. Wengine mtafikiri wachawi, mmekaa kama mnaloga. Ucheki, huongei, huimbi, husali. Amesema sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Hebu shika sikio la jirani yako. Unaona wasiotoa sadaka. Anasema sikio la jirani, anashika la kwake. Huyo unagundua hata sadaka atoaje. Shika, usiogope, alichomoki hilo sikio, lina gundi ya kutosha. Vuta, muulize una sikio la kusikia? Muulize unafundishika? Wewe vuta tu, haliwezi kuchomoka, usiogope. Ukiona umekaa na mtu akushiki sikio, huyo mchawi, hama kiti. Kuna watu wengine huwa wanaloga wenzao hata kanisani, huwezi kujua. Muulize tena, una sikio la kufundishika? Anasemaje? Hakikisha amekujibu. Naomba nirudie aya ya 4, sijaenda ya 5. Naomba nirudie aya ya 4. Jamani, siku nyingine mkiwa mnakuja semina msije kama watalii. Bebeni basi hata vitabu vya kanisa, ka Biblia, bebeni hata kakatekisimu kakubwa kama mnako. Jamani, msije kama watalii. Haya, siku hizi simu zetu zina Biblia, unaweza ukadownload pale kwa wale wenye simu janja. Sasa weka kandege tu, usianze kuchati chati ukiwa hapa. Weka kandege ili ubaki na Biblia. Maana hamkawii nyie kuwa mmekaa kanisani mnachati. Watu wengine ni noma. Ukimwangalia jirani yako ukiona sura ngumu ujue anachati. Haya, narudia aya ya 4. Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Maana yake wengine wanasikia lakini si kama watu wafundishwao. Anasikia na maisha yake yanabaki vile vile. Hata wazazi wangeongea watapiga kengele. Ni rahisi kufunga kengele ya ng'ombe, lakini hawezi kukuelewa. Naomba Mungu usije kuwa umekuja hapa na una sikio la jinsi hiyo, maskini ya Mungu. Elimu yako, uwezo wa familia yako weka chini, umasikini wako weka chini. Hapa umekuja darasani ujifunze, utusikilize. Tunaongea kwa niaba ya paroko wako, tunaongea kwa niaba ya baba askofu wako, tunaongea kwa niaba ya wazazi wako, tunaongea kwa niaba ya walezi wako, tunaongea kwa niaba ya Mungu. Mungu akusaidie ndugu yangu. Unaweza ukajiweka kijana wa kisasa, hutakuwa umemzidi mwingine. Wewe ni wa thamani sana, lakini hakuna uliyemzidi. Mshike mkono asijifanye amesahau. Mwambie wewe ni wa thamani lakini hujanizidi. Ukiona anayekwambia anakueleza huku amenuna, ujue umemzidi.